Hunipendi, baba hunipendi.
Mm.
Anataka kupendwa.
Mm.
Na hivi mlivyokuja, yaani ndio mmeonyesha upendo na mmeniondoa kufikiria kwamba hapa Morogoro niko peke yangu, kwamba nina wenzangu wachungaji, kumbe bado wananikumbuka.
Mm. Mm.
Mimi nikifikiri basi mimi niko nje sasa, lakini kwa kweli mmefanya vizuri sana, na hilo neno mmenionyesha mimi ya kwamba mnanijali.
Mm.
Mmeacha shughuli zenu, mmeacha nani na mmekuja hapa kwa ajili ya kunijali. Na ndio tunaposema upendo. Huyo Yohana unayemwambia huyo anasema alipokuwa amezidiwa walikuwa wanambeba tu kanisani, anatoa neno moja tu, wanangu pendaneni.
Mm. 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 Mm.
Ndio mahubiri yake kamaliza.
Sawa.
Wanangu pendaneni.
Sawa.
Basi kwa kweli upendo ndio unaotia afya. Na yani hawa tuliokuwa nao hapo nje wanaweza kushuhudia.
Mm. Mm.
Walipofika nikabadilika, nikasikia nina furaha ya ajabu sana.
Mm. Kweli.
Nazungumza hili, nazungumza hili, nazungumza hili, kwa sababu nashinda hapa peke yangu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini napopata mtu mnachangamka.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Kwa hiyo nashukuru sana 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 kuja kwenu. Mimi sikujua kwamba mnakuja wachungaji.
Mm. Mm.
Mimi najua tu, nilijua kabisa mtoto kaniambia wanakuja ngapi, anasema Maarifa huwa anakuja na watu wawili, watakuwa kama watatu tu hivi. Nikajua ni safari za Maarifa za watu watatu au wawili.
Sawa.
Sikujua kwamba ni msafara wa wachungaji.
Mm.
Lakini basi namshukuru kweli kweli Mungu kwamba mmewaza vyema.
Mm. Mm.
Na siku nyingine najua hamko kwangu, mko kwa mtu mwingine.
Mm.
Siku nyingine najua hamko hapa, mko kwa mtu mwingine.
Mm.
Na hiyo ndio mnaonyesha hasa upendo.
Mm.
Wewe unaweza.